Wakati anachukua uamuzi wa kuitoa shule ya Tumekuja kwa mwekezaji, wengine tukamnanga, tukasema Dkt. Mwinyi sasa ameamua kuuza shule zetu. Wengine wakafika mbali wakamtuhumu kuhujumu mfumo wa elimu Zanzibar, na wengine walisikika wakihoji kwani lengo lake ni lipi hasa, au wanataka watoto wetu wasiwe na mahala pa kwenda kusoma? Sasa ndugu zangu, nahisi mumefumbwa midomo, kwani ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 iliiagiza serikali kujenga madarasa 1500 kwa kipindi cha miaka 5 kwa Unguja na Pemba. Sasa angalieni kilichofanywa na huyu tuliyemtuhumu kuhujumu mfumo wetu wa elimu Zanzibar. Kwa kipindi cha miaka 3 akiwa madarakani amejenga madarasa 2273 sawa sawa na asilimia 150 ya ilani ya uchaguzi. Kumbukeni ilani ya uchaguzi iliagiza kujenga madarasa 1500 kwa kipindi cha miaka 5, lakini yeye ametranscend.